Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 5 ya simulizi ya Isabella. Nipende kukukaribisha wewe ambaye umechagua chaguo sahihi la kuweza kutuni chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Basi usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii anaitwa Elias Mziwanda ambaye unaweza kumpata kwa nambari 0654 73 17 42, na sauti ambayo unaisikiliza hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Kabla hatujaendelea na simulizi hii kipande cha 5, nipende kukukumbusha kidogo wapi tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4. Katika sehemu ambayo tuliokuwa tumepita, tuliona pale kijana Kevin akiwa mikononi mwa rais wa nchi ambaye alimtoa Kevin kutokea kule kambini na kumpeleka kule alipokuwa anaishi yeye. Lakini sio kama rais huyo alimtoa Kevin kwa ajili ya kwenda kule kula bata, hapana, bali alimtoa na kumpeleka sehemu kwa ajili ya kuweza kufanya mapambano na makomando wake waliokuwa wamefuzu vilivyo. Sasa Kevin anajikuta yupo kwenye mitihani chini ya rais huyo ambaye alikuwa ni mbabe sana, Clayton, rais mbabe katika nchi hiyo, na alikuwa ni maarufu sana. Turudi kwa upande wa binti Isabella. Isabella naye alikuwa ameingia kule msituni kwa lengo la kwenda kutafuta kikundi chochote cha wahasi ili aweze kujiunga nao na kuhakikisha kwamba anakamilisha ile mission ambayo ilikuwa mbele yake. Sasa Isabella akiwa amekaa kwenye chumba baada ya kuweza kupata msaada, anasikia sauti za watu wakibishana nje kwamba wengine walikuwa wanataka Isabella aweze kuuawa na yule mkuu wao alikuwa hataki kabisa kuona Isabella akipatwa na matatizo. Ila katika tukio la kushangaza ni pale alipojitokeza mtu mmoja akisema kwamba yeye atahakikisha kwamba lazima aweze kumuua binti Isabella. Isabella anayasikia mazungumzo hayo ambayo yalikuwa yanamlenga yeye. Sasa nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Isabella? Karibu sana kusikiliza sehemu hii ya 5 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Ila kabla haujaanza kusikiliza, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo katika sehemu ya chini, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea upande wake wa kulia. Basi ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo zuri sana na utakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo bado zinakuja katika chaneli yetu. Karibu sana kusikiliza kipande hiki cha 5. Isabella aliwaza sana ni kitu gani cha kufanya ili aweze kujiokoa, kwa sababu aliamini kama akishindwa kujisaidia haraka basi atakuwa anaweza kupigwa risasi. Yani Isabella alikuwa tayari ameshahisi kwamba ameshaingia kwenye kambi ya majasusi, na ilikuwa ni kambi hatari sana kwa sababu walikuwa wanatafutwa kila kona ya nchi hiyo. Kiukweli Isabella alikuwa kwenye matatizo makubwa sana, na kundi hilo lilikuwa chini ya jasusi ambaye alikuwa na asili ya huko Asia, ila jina lake lilikuwa alifahamiki wala sura yake ilikuwa haijulikani. Yeye aliacha majukumu yote kwa msimamizi wake ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni hatari sana. Yani alikuwa ni jasusi shababi, mtu ambaye amejazia vilivyo, na Yeye alikuwa ni Mwafrika, ndio alikuwa anasimamia kundi lile porini ambalo sasa Isabella alikuwa chini yake, kundi hatari lililokuwa linapatikana katika bara la Asia. Basi huko nje binti Laura pamoja na wale wengine wote walikubaliana kwamba waweze kupoteza maisha ya binti Isabella, kwa sababu kile kilichokuwa kinaonekana kwamba hawakuweza kumwamini kirahisi kabisa binti huyo, na hata yule kiongozi wao ambaye ni Rashidi naye hawakuweza kumwamini kwa sababu wao walihisi kwamba huyo Rashidi alikuwa na mpango wa kumtongoza binti Isabella. Ni waliamini kwamba alikuwa anampenda binti Isabella, lakini kwa Rashidi yeye alikuwa anaamini kwamba binti huyo hakuwa na tatizo lolote lile, yani hakuwa na shida yoyote ile. Basi baada ya binti Isabella kumaliza kuvaa nguo zake akiwa na wenge la kutosha, baada ya kusikia kwamba kule nje walikuwa na mpango wa kuweza kumuua, alitoka ndani pale alipokuwa, kisha akawafuata wale watu ambao waliokuwa wanazungumza kuhusu kuweza kumaliza maisha yake. Jamani, mimi sina tatizo lolote na ninyi. Nimekuja huku kuwatafuta ili niweze kujiunga na ninyi. Isabella alijikuta akilopoka huku hata hajaulizwa. Ingawa alijidai kwamba aogope kufa, lakini hakuna binadamu yoyote ambaye aogope kifo katika maisha haya. Alikuwa anaogopa, lakini atafanyaje sasa? Tayari alikuwa amebananishwa, lazima ajitetee. Isabella akiwa hata hajafika karibu yao, Laura kumbe tayari alikuwa ameshadhamiria kumaliza maisha ya binti Isabella. Aise, Laura alinyoosha silaha yake na kuweza kumpiga binti Isabella. Isabella alifumba macho yake akiamini kwamba yeye alikuwa ni wakufa tu. Lakini cha kushangaza ni kwamba sauti ya risasi ilisikika, ila Isabella aliona bado yeye akiwa ni mzima. Nishakufa au bado naishi? Alijiuliza swali binti Isabella huku akijikagua. Isabella alijiona kwamba yupo salama, akainua macho yake ili kuweza kutazama mbele ambapo risasi ilipokuwa imetokea. Isabella alishangazwa sana kumwona Rashidi ambaye aliyekuwa kiongozi wa kijasusi akivuja damu maeneo ya tumboni mwake. Lilikuwa ni tukio la kushangaza kwa sababu Rashidi ndio alikuwa amewahi risasi hili na kuweza kumpiga katika eneo lake la tumbo. Yote hiyo ilikuwa ni kunusuru maisha ya binti Isabella. Yani Rashidi hakutaka Isabella aweze kupoteza maisha pale. Kwanza kabisa kwa kitendo hicho, hadi Isabella alihisi kutetemeka baada ya kuona amesababisha matatizo makubwa sana upande wa Rashidi ambaye alionekana kwamba yeye ndiyo kiongozi wa kijasusi katika kambi hiyo. Binti Laura pamoja na majasusi wengine nao walishangazwa sana na kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya kiongozi wao kwa ajili ya kuweza kumtetea binti Isabella. Hey, kiukweli kilikuwa sio kitendo cha kawaida kabisa kwa majasusi kuweza kumuonea huruma binadamu ambaye walikuwa wamtambui. Yani wao walikuwa tayari wameshajitua na kuwa wanyama. Sasa kitendo cha Rashidi kuweza kumuokoa binti Isabella kiukweli kiliwashangaza sana. Haikuwa kazi yao kwa wao kuokoa watu, bali ilikuwa ni kuwaangamiza. Basi ukimya ulitawala pale, huku mshangao ukizidi kuendelea kwa Rashidi, na Rashidi alichukuliwa haraka sana ili kuweza kusaidiwa kutokana na ile risasi ambayo iliyokuwa imemwingia katika tumbo lake. Laura alijikuta anamchukia sana binti Isabella mara mbili zaidi ya pale. Alitamani hata kumkata vipande viwili, akiamini Isabella yeye ndiyo chanzo cha yote yale kuweza kutokea. Wakati Laura anashughulika na Rashidi kwanza, kabla hata hawajamuondoa risasi mwilini mwake na kumpatia huduma ya kwanza, Kwa nje maeneo ya kambi yao waliweza kuliona kundi la makomando kama sita kutokea katika serikali ambayo iliyokuwa inaongozwa na Rais Clinton. Kiukweli lilikuwa ni tukio la kushangaza sana kwao. Kuda dadeki, tumevamiwa tayari. Ona sasa. Mimi siliwaambia kwamba huyu manzi sio wa kawaida. Ona sasa. Laura alizungumza hivyo na kila mmoja aliamini kwamba Isabella alikuwa ni spy wa makomando kutokea serikalini. Wakati huo mtetezi wake ambaye ni Rashidi alikuwa chini na tayari alikuwa na risasi katika tumboni mwake. Damu bado zilikuwa zinamwagika kijana Rashidi. Laura naye akamwacha kwanza Rashidi, kisha akakamata silaha yake na kumsogelea Isabella ili aweze kummaliza kabisa. Sasa na kumaliza wewe malaya wa kike, kisha ndio nianze kupambana na hao washinzi huko nje, aliongea Laura kwa hasira sana. Kisha akanyoosha silaha yake kwa mara nyingine tena ili aweze kumteketeza binti Isabella ambaye alikuwa amesimama na akujua ni kitu gani cha kuweza kufanya kwa muda huo. Lakini kambi nzima walikuwa tayari wameshavamiwa na wale makomando walisema kwamba waweze kujikamatisha wao wenyewe. Lakini nani alikuwa tayari? Kambi hiyo ilikuwa na ulinzi mkali sana. Hivyo makomando wote walionekana pozisheni ambayo waliokuwepo kabla hata hawajaingia pale ndani. Yote hiyo ilitokana na kamera ambazo zilizokuwa zimefungwa katika kambi hiyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, haikuwa kambi ndogo, ni kambi ambayo ilikuwa kubwa sana, ni kama zile kambi za majasusi ambazo huwa tunazishuhudia katika runinga, yani hasa katika zile movie za kivita, ndio kambi hiyo ilivyokuwa. Yani ilikuwa ni kambi kubwa sana na ilikuwa imejitosheleza. Yani kiukweli watu hao waliweza kujipanga na kuweza kuisumbua Asia pamoja na dunia kwa ujumla. Sasa kwa muda huo ndio walikuwa wamevamiwa na wale makomando wapatao sita kutokea katika serikali ya Rais Clinton. Isabella kuona Laura anadhamiria kabisa kuyamaliza maisha yake, aliamini sasa ni wakati wa kuweza kujitetea. Aisee, Isabella aliamua sasa kuzungumza na kuweza kujitetea. Mimi sihusiki wala sijui chochote kile, tafadhali naomba mnielewe, mimi sijui chochote kile, alisema hivyo binti Isabella. Lakini kwa mazingira yalivyokuwa yanaonekana, haikuwa rahisi kwa Isabella kuweza kusalimika au hata kuaminika. Hivi hata wewe mpenzi msikilizaji, ndio kwanza mmempokea mtu kwa mara ya kwanza na siku hiyo hiyo mnakuja kuvamiwa, alafu anasema kwamba yeye hahusiki. Je, ni kweli utaweza kumwamini mtu huyo? Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana, na hata maficho ambayo yaliyokuwepo hapo yalikuwa ni maficho ya muda mrefu sasa, ipitayo miaka 5, na watu hawakuweza kufika hapo. Ila kitendo tu cha Isabella kuingia hapo kambini, basi ndio siku hiyo hiyo kambi hiyo iliweza kuvamiwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Isabella kuweza kuaminika pale na kundi lile la kijasusi. Lakini kabla Laura hajatenda chochote kwa binti Isabella, Rashidi ambaye alikuwa kashaumia na alikuwa anavuja damu, aliamua kunyanyuka huku damu zikiendelea kumtoka. Bado alikuwa na risasi tumboni mwake na alikuwa akisema kwa sauti kuu, hii ni amri sasa nakupatia kama kiongozi wako, achana na huyo mwanamke, na kama utamshambulia nitahakikisha namaliza maisha yako. Ndio, tayari tumeshavamiwa, ni wakati wa kupambana sasa, tutoke hapa. Sio wakati wa kuendelea kushughulika na kesi ndogo kama hizi, eh? Hiyo ni swala dogo sana, tutalimaliza baada ya hapa. Kila mmoja achukue silaha yake haraka sana, yani achukue silaha yake vita na akae kwenye position yake. Inatakiwa tutoke hapa wote, inatakiwa tutoke hapa salama. Kisha kambi hii tunaisambaratisha, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kitatakiwa kukaa hapa. Wewe Isabella, kamata silaha yako hii hapa, inatakiwa kujilinda, na ukishindwa kujilinda basi utakufa hapa hapa, sina msaada mwingine. Alisema vile Rashidi na kumpatia silaha Isabella ili kila mmoja aweze kujilinda pale na waweze kutoka pale.
Kweli Laula alimtazama sana Rashidi kwa hasira sana, lakini kwa kuwa ndio alikuwa ni mkubwa wake, hakuwa na chaguo zaidi, ilibidi tu aweze kumuacha binti Isabella, na yeye aliondoka pale haraka sana kwa ajili ya kwenda kuchukua silaha na kujiweka katika position kwa ajili ya kuweza kupambana na lile kundi la makomando ambao walikuwa wameingia pale ndani. Isabella vile vile naye alipewa silaha na Rashidi, na hata Isabella alishangazwa sana kumuona Rashidi ambaye ni jasusi wa kuaminika sana, lakini anaonyesha kumjali sana. Makomando wakiwa nje baada ya kuona ukimya umeweza kutanda pale, basi walianza kushambulia eneo lile kwa risasi, na lengo lao lilikuwa ni kuwafanya majasusi waweze kutoka ndani haraka sana na kuweza kumaliza maisha yao. Isabella akiwa na silaha yake kwa mara ya kwanza, ambapo alitakiwa sasa kuweza kujitetea katika maisha yake. Alitizama nje na hakuweza kuamini baada ya kumwona Kevin ambaye alikuwa amemsaidia kumtorosha katika ile kambi ya kijeshi akiwa miongoni mwa makomando 6 ambao waliokuwa wamevalia mavazi ya kikomando. Inawezekanaje Kevin haraka hivyo kafika kuwa komando, au nitakuwa nimemfananisha? Haiwezekani, alizungumza binti Isabella, na hakuwa amemfananisha. Yule alikuwa ni Kevin ambaye alikuwa anamfahamu yeye. Naamini hata wewe mpenzi msikilizaji utakuwa unajiuliza imekuwaje Kevin hawezi kuwa pale, yani kama binti Isabella alivyokuwa anajiuliza, na wewe utakuwa unajiuliza hivyo hivyo, kwa sababu mara mwisho tulimwona kwamba Kevin akipewa nafasi ya kuweza kujitetea katika maisha yake. Sasa imekuwaje awe kati ya makomando ambao waliokuwa wametumwa kwa ajili ya kuweza kuteketeza hiyo kambi ya kijasusi ambayo iliyokuwepo hapo katika bara hilo la Asia? Aise, kiukweli inashangaza sana. Lakini hata Laula, Rashidi pamoja na majasusi wengine walivyomuona komando ambaye aliyekuwa ameongoza mstari wa mbele kabisa, yani Kevin, walishangaa sana kwa sababu Kevin alikuwa anafahamika kabisa na kundi hilo la kijasusi na alikuwa anajulikana kabisa, yani sio kama alikuwa ni mgeni kwao. Kennedy rafiki yangu, hatimaye leo umeamua kuhamia serikalini na umekuja kupambana na mimi. Najiapiza kwamba kuanzia sasa wewe ni adui yangu, na kabla ya yote nahakikisha nakumaliza. Rashidi alikuwa amejisemea hivyo huku akiwa na maumivu makali sana. Na sasa rasmi mashambulizi yalikuwa yameanza kati ya jeshi la makomando kutokea serikalini likiongozwa na Kevin na jeshi la kijasusi likiongozwa na Rashidi ambaye tayari alikuwa na risasi tumboni mwake. Kudadadeki. Aise, asikuambie mtu baba yake. Ni moto ambao ulikuwa umetawala pale. Risasi zilikuwa zinasikika pale msituni, risasi ambazo kama ungeweza kuzisikiliza kwa mara ya kwanza basi ungetimua mbio, kwa sababu usingeweza kuvumilia risasi hizo ambazo zilizokuwa zinasikika kabisa ndani ya msitu huo. Kiukweli risasi zile ziliweza kulindima ndani ya dakika 2 mfululizo. Kisha ukimya ulitawala pale. Kevin akajikuta amebakia yeye na wengine wawili, huku akiwa amejeruhiwa begani kwa risasi. Makomando watatu tayari walikuwa wameshapoteza maisha ndani tu ya dakika 2 ambazo risasi zile ziliweza kulindima pale. Kazi ya Rashidi ambaye ndio alikuwa kiongozi wa kambi ile ilikuwa sio kazi ya mtoto aisee, ilikuwa sio kazi ya kuremba, ilikuwa ni kazi ambayo sio poa kabisa. Rashidi aliweza kuwapanga vijana wake vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuwashambulia wale makomando, Na sasa walikuwa tayari wameshamaliza makomando watatu na kubaki watatu. Wakati huo kundi la kijasusi bado lilikuwa ndani na walikuwa hawajatoka nje na wote walikuwa ni wazima, ila hali ilikuwa ni tete sana kwa upande wao. Rashidi kutokana na damu kumtoka kwa wingi sana katika jeraha lake, alijikuta anapoteza nguvu, lakini akawa anajikaza ili kutokuwavunja moyo wengine. Huku walikuwa wanatafuta ni jinsi gani ya kuweza kutoka pale ndani, kwa sababu njia zote zilikuwa zimefunga na kulikuwa na mabomu ambayo yalikuwa yanatupwa ndani na jeshi lile la makomando ambao walikuwepo pale nje. Isabella alimuonea huruma sana Rashidi, huku akiamini kwamba kwa ajili yake ndiyo amesababisha yule jasusi aweze kupoteza damu nyingi sana. Mimi najitoa muhanga ili muondoke hapa na kiongozi wenu, kwa sababu kama sio hivyo atakufa, kwa sababu mimi ndiye sababu ya yote haya hadi kuumia huyu. Ila nina wazo la ninyi kujitoa hapa, lakini mimi lazima nife na nipo tayari kufa. Haya, ondokeni, lakini ombi langu kwenu, hakikisheni siku moja mnalipiza kisasi changu. Naomba mumalize Rais Clinton, naomba hivyo, alizungumza binti Isabella. Na Isabella alikuwa amezungumza kwa ujasiri sana kiasi kwamba hakuna aliyeweza kuamini kwamba Isabella angeweza kujitoa muhanga kabisa, kwa sababu mwanzoni alikuwa ni mtu muoga, ila ghafla akawa amebadilika na kuzungumza kwa ujasiri na kujiamini sana, akiwa sasa anataka kuondoka pale ili kuweza kutenda kile kitu ambacho aliamini kwamba kitakuwa ni msaada kwa wale majasusi. Rashidi alimwambia binti Isabella, Isabella, mwana wa waziri wa mambo ya ndani, tangu nilivyokuona nilihisi itakuwa ni wewe ndio. Sasa nimeweza kuthibitisha hilo kwa sababu ulivyokuwa umezungumza tu hiyo kauli ya kuweza kupoteza maisha ya Rais Clinton, nimeweza kabisa kukutambua kwamba ni wewe Isabella, na natakiwa uishi ili siku moja kazi hiyo uweze kuifanya wewe mwenyewe. Kuanzia sasa nitakulinda wewe Isabella. Lazima tuondoke hapa, lazima tutoke hapa mimi na wewe, alisema Rashidi. Na Laula pamoja na wenzake kiukweli walishangaa sana, kwa sababu Rashidi alionekana kama anamjua binti Isabella vizuri sana. Lakini hata Isabella alishangazwa sana kiongozi huyu aweze kumfahamu. Kiukweli ilikuwa inatisha sana. Basi Rashidi hakutaka kabisa kuongea sana, kwa sababu aliwataka vijana wake waweze kushambulia kule nje ili waweze kuondoka pale katika eneo lile kwa haraka sana. Kiukweli walitaka kuhakikisha kwamba wote wanakuwa wanaondoka pale wakiwa salama kabisa. Kwa upande wa Kevin, na yeye alikuwa anawaza nini cha kufanya ili kuweza kumaliza mission ambayo ilikuwa ngumu sana mbele yake. Akitazama watu wake watatu tayari walikuwa wameshapoteza maisha, walikuwa wamebaki watatu tu. Kevin akiwa hajamuona Isabella bado, wala hakujua kama Isabella kwamba yupo ndani ya kambi hiyo ambayo alikuja pale kwa lengo la kuweza kuiteketeza. Lakini kabla Kevin hajafanya chochote, mashambulizi yalianza tena kwa kasi ya kimbunga, yani risasi zilikuwa zinarindima kwa mara nyingine tena. I say, ulikuwa ni moto. Basi risasi ziliendelea kumiminwa katika kambi ile ambayo ilikuwa ni kambi ya kijasusi, na Kevin alikuwa amebakia peke yake, yani wale makomando wengine wote walikuwa tayari wameshapoteza maisha, na sio watu wengine ambao waliokuwa wamesababisha mauaji yale, bali lilikuwa ni kundi la kijasusi ambalo lilikuwa linaongozwa na kijana Rashidi. Kevin baada ya kuona mambo yakiwa magumu sana kwa upande wake, aliamua kutumia makombora ise. Kevin aliachia kombora moja la kibabe sana, likatwanga kambi nzima na kuharibu vipande vipande.
Lakini Kevin naye alikuwa kwenye hali mbaya sana. Yaani alikuwa amechoka sana kutokana na lile bomu ambalo alilokuwa amelitupa katika kambi hiyo. Aliamini atakuwa ameshamaliza misheni ambayo iliyokuwa ameifanya pale. Sasa Kevin alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka ndani ya msitu huo. Kiongozi yule wa kijasusi ambaye ni Rashidi naye tayari alikuwa ameshatoka katika kambi hili na sasa alikuwa amechoka sana. Nguvu zilikuwa zimemuisha kabisa na alikuwa hawezi kabisa hata kutembea. Na ukitazama alikuwa amebaki yeye, Laura, Isabella, Matias na Peter. Lakini wengine wote walikuwa tayari wameshapoteza maisha katika kambi hiyo. Ilibidi kwanza waweze kukimbia pale na kuelekea makao makuu kabisa ya kambi ya kijasusi kwa ajili tu ya kuweza kwenda kupatiwa huduma. Yani Rashidi itakiwa aende kupatiwa huduma kwa sababu alikuwa na hali mbaya sana. Wakati wanatembea na sasa walikuwa ni watano, bado Laura alikuwa na hasira sana juu ya binti Isabella na aliweka kisasi katika moyo wake kwamba lazima atahakikisha kwamba anayamaliza maisha ya binti Isabella. Safari ilizidi kusonga mbele, lakini Rashidi kutokana na damu ambazo zilizokuwa zinamtoka pale anajikuta kabisa hawezi kuendelea mbele. Yani kiukweli kidume alienda chini bila ya kupenda, na alikuwa ni kipande cha mtu kiasi kwamba kumbeba kwake ilikuwa ni ngumu sana. Ai, lazima upone, uweze kufa hapa. Matias, wewe ndio na kula sana haya. Kazi yako sasa kumbeba kiongozi wetu ili tuweze kumfikisha kule akapate msaada. Alizungumza hivyo Peter, na Laura alimtazama Peter jicho kali sana. Yani alimtazama kwa jicho kali sana. Nani kakwambia uzungumze hivyo eh? Hawezi kufa huyu, lazima apone. Rashidi, wewe ni mgumu, utakiwa kuchoka kirahisi namna hiyo. Inuka bwana, simama tuondoke, alisema Laura. Wewe acha kubabwaja eh? Huyu ni binadamu, anatumia damu eh? Kumbuka kwamba damu nyingi sana zimemtoka huyu, inabidi tuweze kumbeba haraka sana na itafutwe njia ya kuweza kumsaidia huyu. Habari ya yeye kwamba ni mgumu hapa sio mara pake. Peter alizungumza na alitoa ushauri kwamba waweze kuvamia hospitali yoyote ili Rashidi aweze kupatiwa huduma ya kwanza. Kiukweli ilikuwa ni misheni ambayo ilitakiwa iweze kufanyika kwa muda mfupi sana, kwa sababu Rashidi alikuwa yupo katika hali mbaya sana. Ilitakiwa aweze kuongezewa damu na huko makao makuu ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo kama wangetaka kumfikisha katika kambi hiyo basi wasingeweza, kwa sababu Rashidi angeweza kupoteza maisha yake. Mawazo ya Peter, Matias aliweza kukubaliana nayo na hata Isabella pia, lakini tatizo lilikuja kwamba hawakuwa na silaha za kutosha kwa ajili ya kuweza kuvamia hospitali ambayo waliamini kwamba haiko mbali sana na lile eneo walilokuwepo wao. Lakini wakiwa bado wanaendelea kuzungumza pale, binti Isabella alisema, "Niaminini mimi, twendeni, nitafanya kila kitu kwa akili zangu. Tunatakiwa kufanikiwa. Ninyi mbebeni, twendeni, nitawalipa kwa kumsaidia kiongozi wenu, na hii ni njia ya kujiaminisha kwenu." Baada ya binti Isabella kuweza kuzungumza hivyo, basi Matias na Peter waliweza kukubaliana naye, lakini Laura alionyesha kabisa amuamini binti huyo. Yani hakutaka kabisa kumsikiliza binti Isabella. Wewe utafanya kitu gani eh? Bila shaka unajua kila kitu. Umesababisha wenzetu wengi wamepoteza maisha kwa sababu yako eh? Bado nataka tena tuendelee kukutunza vile vile eh? Haitakiwi tumsikilize huyu jamani, kwanza inatakiwa afe. Jamani, tumuue huyu, alisema Laura huku akimnyoshia bunduki binti Isabella. Alikuwa anataka kutumia nafasi hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza maisha ya binti Isabella. Lakini Matias na Peter waliweza kuzuia jambo hilo. Emu, fikiria, kwa sababu yako ya wivu hadi sasa umepelekea kiongozi kuwa katika hali hii, lakini baadaye tutafute namna ya kumsaidia. Bado unataka kutekeleza kitu ambacho kipo moyoni mwako eh? Tambua kiongozi anaonekana kabisa kumtambua huyu binti Tangu mwanzoni tu tulivyokuwa tumekutana naye msituni alipokuwa ameanguka chini baada ya kung'atwa na nyoka, Rashidi aliweza kumchukua na kuweza kumsaidia. Sasa maliza maisha yake na utatambua kwamba Rashidi akipona kinachokuja kutokea kwako lazima akumalize. Tumia akili wewe, achana huyo Isabella. Kama angekuwa ndio sababu angetaka kujitolea kufa kwa ajili yetu, eh? Hebu fikiria kwanza Laura. Laura ilibidi tu aweze kuwa mpole baada ya Peter na Matias kuweza kuwa upande wa binti Isabella. Wakati huo Isabella yeye alikuwa amesimama na hakuwa na wasiwasi wowote ule. Matias ilibidi aweze kumchukua Rashidi na kuweza kutembea naye sasa kwa ajili ya kuweza kufika mahali ambapo waliamini kwamba wanaweza kukuta hospitali. Lakini wakati huo Kevin alifanya mawasiliano na Rais Clayton, akamwambia kwamba mtihani watatu nimeukamilisha, nimesambaratisha kambi yote ya kijasusi huku kusini mwa nchi, lakini sina hakika kama majasusi wote walikuwa mule ndani wamepoteza maisha mkuu. Mashambulizi yalikuwa ni makali sana, hivyo nasikitika kukwambia kwamba makomando wote ambao niliokuwa nimekuja nao wameshapoteza maisha, nimebakia peke yangu. Alizungumza kijana Kevin, na baada ya Rais Clayton kuweza kupewa taarifa hizo na kijana Kevin, alimwambia kijana Kevin, kama ni kweli umefanikiwa kushambulia na kundi hilo la kijasusi, hata kama haujawamaliza wote, lakini umeingia ndani ya msitu huo na kupona, nimeamini kama kweli sijakosea kabisa. Wewe ni kijana mzuri sana. Mimi nimewapeleka huko nikijua kifo lazima kitawakuta. Sasa yoyote ambaye amewahi kukutana na kundi hilo akapona, huyo ni mwanaume. Kijana, nimekubali kweli wewe ni mtu hatari sana, na macho na kumbukumbu zangu hazikukosea, ni wewe kabisa. Kuanzia sasa wewe ni miongoni mwa makomando ambao watasimama kwa ajili ya kuweza kunilinda mimi. Haina haja tena ya kupitia mafunzo. Wewe umeshajitosheleza. Natuma helikopta sasa hivi kuja kukuchukua hapo ulipo. Sasa hivi nimeshakuona. Alizungumza vile Rais Clayton. Hatimaye Kevin anafanikiwa kutetea maisha yake na kupata nafasi kirahisi kabisa ya kuwa mlinzi wa rais, tena miongoni mwa wale walinzi bora wa rais. Ilihali hakuna mtu ambaye alikuwa anajua nini sababu ya Kevin kuweza kujiunga na jeshi hilo la serikali. Alihitaji kumsaidia Diana ili kuweza kumaliza maisha ya Rais Clayton. Lakini sasa Diana alikuwa ameshamsaliti na mwanaume na anapata fursa ya kuwa karibu kabisa na rais huyo. Sasa sijui kama Kevin ataweza kumaliza maisha ya rais huyo kama alivyokuwa ameambiwa na Diana, au ameamua kubadilika na kumlinda rais huyo baada ya kumwona Diana akiwa amemsaliti. Mimi sijui, ila tutajua kadri mambo yanavyozidi kusonga mbele ya simulizi yetu. Sasa tuendelee na moto huu. Kweli haikuchukua muda mrefu, helikopta ilikwenda pale kwa ajili ya kumchukua Kevin, lakini kwa wakati huo Kevin alijikuta hawezi kukumbuka chochote tena katika maisha yake. Yani, baada ya kumaliza kupambana vile na wale majasusi, kitu pekee ambacho alichokuwa anakikumbuka yeye ni namna ambavyo alivyokuwa anapambana vita, lakini maisha ya nyuma yote hakuweza kabisa kuyakumbuka. Yani alijikuta akiyasahau, na kila alivyojaribu kufuta kumbukumbu zake bado haikuwa rahisi kuweza kukumbuka kitu chochote ambacho kilichokuwa kimetokea katika maisha yake. Yani Kevin alikuwa amepoteza kumbukumbu ya maisha yake. Basi Kevin akiwa ndani ya helikopta ile, hatimaye anafanikiwa kurejea makao makuu ambapo alipokuwa anapatikana Rais Clayton. Alipokelewa kwa heshima zote akiwa kama shujaa. Tena Clayton mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamempokea Kevin. Sasa Kevin alipewa mavazi rasmi kama komando ambaye alikuwa anamlinda mheshimiwa rais.
Wakati hayo yote yakiwa yanafanyika kupitia television, huwezi kuamini, Diana vile vile alikuwa anaona kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea. Kwake ilikuwa ni furaha sana kwa sababu aliamini kwamba ile mission ambayo aliyokuwa amempatia Kevin sasa ilikuwa inakaribia kukamilika, bila ya kujua kwamba Kevin alishatambua kwamba yeye alikuwa amemsaliti. Diana alikuwa anajipa moyo. Sasa mwanaume rasmi alikuwa anakula kiapo, lakini kichwani mwake alikuwa akumbuki kitu chochote ambacho kilichokuwa kimetokea katika maisha yake ya nyuma. Rais Clayton alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye ni kipenzi chake, na yeye alikuwepo katika sherehe hizo za kumkaribisha Kevin na kumwapisha akiwa mlinzi mpya ndani ya kambi hiyo ya Rais Clayton ambaye alikuwa ni baba yake. Lilin ambaye ni mtoto na kipenzi kabisa cha rais huyo Clayton, alivyomwona Kevin kwa mara ya kwanza alijikuta anavutiwa naye sana. Hakika ni kijana mtanashati sana eh? Nitakisha namuomba baba yangu awe mlinzi wangu mimi huyu. Yalikuwa ni mawazo ya Lilin mara baada ya kumwona Kevin kwa mara ya kwanza. Wakati huo kwa upande wa binti Isabella akiwa na kundi lile la kijasusi, walikuwa bado wanatembea kuelekea kule hospitali, lakini Isabella akajikuta anawaza sana kuhusiana na kijana Kevin. Alijikuta akimkumbuka jinsi Kevin alivyomsaidia kutokea kule kambini. Alikumbuka jinsi alivyomtambua kwamba yeye ni wa kike, lakini aliamua kuficha siri yake. Kiukweli Isabella alijikuta akikumbuka wema sana wa kijana Kevin, lakini alishangaa sana kumwona Kevin ambaye ndiyo aliyekuwa amemsaidia akiwa miongoni mwa makomando ambao waliokuwa wamevamia kambi hili ya kijasusi. Aliwaza sana imekuwaje haraka hivyo, lakini Isabella hakuweza kupata majibu sahihi. Hatimaye walifanikiwa kufika katika eneo la jirani kabisa na hospitali hiyo. Isabella ikabidi sasa kuonyesha wazo lake ili waweze kupata msaada. Ikabidi kutafuta daktari mmoja au nesi ili aweze kumteka na kuweza kumsaidia kijana Rashidi. Sikilizeni, ninyi bakieni hapa kwa sababu mimi ni wa kike na sifahamiki kama ni jasusi. Bado itakuwa rahisi, alizungumza vile binti Isabella. Na kweli Laura, Peter, Matias pamoja na Rashidi ambaye alikuwa amezima kwa wakati huo walikuwa wamebakia mbali kidogo na hospitali hiyo. Kisha Isabella akaelekea katika hospitali hiyo. Lakini Peter alionekana kama kujali sana kuhusiana na binti Isabella. Alimwambia Isabella, sikiliza, jitahidi kuwa makini sana. Kumbuka kiongozi wetu alijitolea kukusaidia, hivyo inatakiwa akipona akukute ukiwa salama. Kauli hizo ambazo alizokuwa ametoa Peter zilikuwa na maana fulani kama ilikuwa ni kumuumiza Laura, kwani tayari Peter alitambua kwamba Laura alikuwa anampenda sana Rashidi ambaye ni kiongozi wao, na alikuwa na wivu sana juu ya binti Isabella kwa sababu Isabella alionekana kupendwa sana na yule Rashidi ambaye alikuwa ni kiongozi wa majasusi. Peter alikuwa anafanya hivyo kwa makusudi kabisa, na lengo lake lilikuwa ni kumuumiza moyo binti Laura. Isabella kwa mara ya kwanza kabisa anajikuta anatakiwa kumteka mtu, yani alijikuta anakuwa jasusi ili aweze tu kuyamaliza maisha ya Clayton, rais ambaye alikuwa na ulinzi mkubwa sana, tena ulinzi wake ulikuwa sio wa mchezo. Basi baada ya Isabella kufika pale hospitali, alijidai kwamba yeye alikuwa ni mgonjwa sana. Nesi mmoja akafika kwa ajili ya kuweza kumsaidia baada ya kumuona Isabella hawezi kutembea vizuri. Lakini hapo hapo nesi huyo akajikuta anaingia ndani ya 18 za binti Isabella. Isabella alivyomuona nesi huyo tayari ameshaingia ndani ya 18 zake, akachomoa bastora yake ambayo haikuwa na risasi yoyote ile, akamteka nesi huyo na kutoa amri kwa walinzi wa hospitali hapo kwamba waweze kuweka silaha zao chini. Peter hakuweza kuamini uwezo wa Isabella ambao waliokuwa ameonyesha pale, kiasi kwamba uwezo wake uliweza kuwashtua hata wao.
Lakini baada ya kuona Isabella kashamteka nesi mmoja tu na walinzi wamekubali kuweka silaha zao chini, ilibidi sasa na wao waweze kusogea pale ili kuweza kuzama ndani ya hospitali hapo kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanasaidia maisha ya Rashidi. Lakini kumbe daktari mmoja aliona na kuwahi kutoa taarifa ile, Isabella akiwa ajui na wenzake. Gari tatu za kijeshi na ndani yake walikuwepo wanajeshi wa kutosha zilianza safari kwa ajili ya kuelekea hapo hospitali kuhakikisha kwamba wana wanasa wakina Isabella pamoja na kundi lao lote. Kumbuka, wakina Isabella hawakuwa na silaha zenye uwezo wa kuweza kupambana na jeshi la serikali ambalo tayari lilikuwa njiani kwa ajili ya kuweza kuwafuata hapo. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Isabella na wenzake ili hali hawana silaha yoyote ile na kiongozi wao ambaye ni mubabe kabisa, yani Rashidi, alikuwa maututi? Nini kitaendelea katika simulizi hii? Basi usiache kuungana nami katika kipande ambacho kinachofuata ili tuweze kujua nini kitaendelea. Usisahau kwamba huu ni moto kutokea kwa mtunzi Elias Mzuanda ambaye unaweza kumpata kwa nambari 0654 73 17 42. Na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Basi nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Tuwe wavumilivu, tukutane kwenye kipande kinachofuata ambacho kitakuwa ni kipande cha 6. Niseme kwamba huu ni moto. Bye bye na siku njema.